Na yule rafiki yenu anaitwa Ras.
Huyu mzee ni mwongo. Unaona? Wewe madada, funguka. Funguka. Yeye mwenyewe ameshasema kuwa sisi sio watoto tena. Na ukweli mzee ni mwongo. Hapa leo ndo naamini. Sikiliza. Unajua mwanzoni mimi nilikuwa namfikiria Maza, namfikiria vibaya kabisa. Naona kuwa yeye ndo anashindwa kuelewa.
Isha!
Kaa kimya. Lakini sasa hivi nimeelewa. Mzee, wewe ni muongo. Siwezi kusikiliza kabisa. Huyu mzee anaenda kupotosha hii familia. Huyu mzee ndo analeta kila jambo.
Isha, relax.
Sikiliza.
Relax bro. Hebu tulia basi. Kwa nini kila jambo mzee akiongea wewe unalipalia juu?
God.
He? Mzee akipanga hiki akiongea hiki wewe unakipinga. Hapa kuna kipi cha kupinga sasa?
Okay. Mimi navyoona sasa nyinyi wawili ni kama kuna mpira ambao mnautembeza hapa kati. Wewe unaongea, yeye anapokea. Unamsapoti, anakusapoti. Yes, wewe ni kipofu na huyu hapa ni kipofu mwenzio. Kwa nyinyi vipofu viwili mnapeana sapoti kabisa. Sikiliza niwaambie, sitomsikiliza mtu yeyote. Huyu mzee ni mbaya sana. Huyu mzee anapoelekea anaenda kupotosha hii familia kabisa. Sitaki kuongea mambo mengi. Wewe kumbe ndo unaharibu hii familia.
Oya bro.
Huyu mzee, sikiliza, huyu mzee anaharibu familia, na wewe kama ni kipofu kama yeye, basi mkae wote vipofu wawili. Siwezi nikakusikiliza.
Hebu kaa, rudi hapa.
Niache. Niache.
Si nimewambia mkaze buti?
Afu dada, nikwambie kitu.
Niambie.
Si unajua humu ndani siku hizi tulikuwa tuna magomvi, hakuna kusemeshana, sijui kila mtu amenuna, kila mtu anatoka kivyake.
Amenuna.
Si mama alimpigiaga sijui juzi ile, sijui ilikuwa ni Jumamosi.
Mama huyo. Kasemaje?
Anadai kuna hela atatumia.
Hajatuma kweli?
Bado.
Tuangalie kwenye simu yako.
Bado hajatuma.
Ameshatuma, tuangalie kwenye simu yako tuone.
Kweli hajatuma. Sasa ningetuma ningekwambia.
Tuone kwanza.
Nakwambia hajatuma. Simu ile pale.
Karibu. Pita, mlango uko wazi. Penina.
Wow!
Ah.
Jamani.
Jamani, karibuni.
Karibuni. Mbona hii hapa hiyo?
Asante. Ni Penina mwenyewe nakuona.
Mtupe michongo ya huko mtokapo.
Shoga yangu na wewe, sikufika tu nakupa umbea kweli.
Umbea bado wa moto.
Sisi hapa tumetoka chuo. Na chuo wamebandika matokeo. Kila msichana amefaulu.
Wewe! Msituambie.
Ila wavulana sasa wachache walifaulu.
Maskini.
Na hivi sasa tulivyofaulu inabidi tufanye party, tena iwe party kweli, tunywe hadi tufe. Yaani tuzime kabisa.
Itakuwa ni humu tu, humu tu.
Yaani
Mambo ya humu tu. Haya, tuachane na mashoga zangu, naombea na ubuyu huko hadi hapo menikaba. Niwaambie, mbona mnaangaliana tena? Wewe toka nifurahi moyo. Mwanzo nimependwa. Sijawaambia hata shemeji yenu mshakuwa nimeshapendwa.
Niwaambie shemeji yenu.
Nani tena huyo?
Mdogo wangu sura nitakwambia shemeji yako tu. Si Urani akanipenda ndugu yenu. Nimependwa.
Nani?
Urani. Nimeshapendwa.
Ila Ura amekuwa hero. Yaani ametoka huko chuo na kufuata hapa na kuambia tena kupenda.
Ndio.
Ha, shoga hongera.
Asante.
Ila shogangu na bahati. Ula ni huyu huyu. Ula ni kaka fulani mpole mpole.
Hongera kweli.
Asante.
Ila sisi tunaondoka jamani.
Ah, asante kwa taarifa.
Sisi tunawaacha.
Ah, sisi tuwatoe.
Niwakumbushe kitu kimoja kwamba huo ni mtihani. Tena unatakiwa utulivu sana. Pia unatakiwa umakini sana. Na akili ikiwa imetulia. Kumbukeni kile ambacho tumewafundisha kama walimu. Maana hapo kwenye mtihani huo hamna jipya tofauti na kile ambacho tulichoelekeza. Kwa hatuhitaji mapungufu. Sawa? Nina imani na matumaini kwamba mtafaulu mtihani. Kwa hiyo iweni makini, pia niwatakie mtihani mwema. See you later.
Penina. Penina. Oh, Penina. Unataka kusema kwamba pale uliponipita hujaniona? Sinaongea na wewe. Hivi pale ulipopita pale hujaniona? Penina, I don't need to hurt me because I love you. Vipi kuhusu majibu yangu?
Siwezi nikakujibu. Hapa ni darasani.
Oh, siwezi kukujibu kwa sababu hapa ni darasani. Penina, kumbuka ukitaka mambo ya hela, angalie kwamba hapa ni darasani. Unakuja mara Kalambo, nimeishiwa ada sijui nini na nini. Utopolo mwingi Penina. This is money. Hizo ni money unazochezea. Ah, haya vipi kuhusu mazoea wewe na teacher?
Kalambo. Yaani siku hizi tunapelelezana eh? Mimi nitoke huku unanifuata, nende huku unanifuata. Kalambo. Unachosubiri kwangu usinijibu. Wait for the answer. Masuala ya kufuatiliana achana nayo. Wewe sio mzazi wangu, alafu koma.
Penina, kumbuka hizi ni hela ambazo unachezea. Oh, unijui mimi ni nani? Subiri nitakuonyesha. Subiri utaingia kwenye fumo.
Isha, mbona tumesimama muda mrefu sana hapa lakini haongei chochote? Unabaki tu ni kulia tu hadi na sisi umeshatuambukiza machozi. Kumbuka kwamba rafiki mzuri ni yule ambaye unashare naye kwa kila kitu, iwe shida iwe raha. Lakini cha kushangaza wewe unabaki tu kulia tu. Tuambie shida nini?
Kingine Isha, kumbuka sisi ni marafiki, pia si ni binadamu. Kama tumekoseana, tuombane msamaha, sio kukaa hapa tunalialia.
Kim, Solo anataka nini katika maisha yangu? Nini mama anahitaji kutoka kwangu? Ana familia yangu imeingia kwenye matatizo makubwa sana. Familia yangu inapitia wakati mgumu sana. Yes. Okay. Nikihitaji msaada wenu nitawatafuta.
Solo. Isha anaonekana na matatizo sana.
Kweli. Kumbuka amemtaja mama.
Basi sawa. Yaani tuhakikishe tunamfuatilia nyuma tujue kwamba anaingia nyumbani kwao. Why?
Nadhani umeshapata majibu kuhusiana na hiyo mimba. Chukua.
Uran. Hivi si vidonge? Mbona mimi siumwe? Sasa ni vidonge vya nini?
Wewe vidonge vinatoa ujauzito moja kwa moja. Nasubutu kutupa vidonge. Chukua! Meza!
Naomba nisaidie semaji.
Hiyo vidonge vina madhara. Tumia bila maji.